Mahala pa chini, sehemu ya chini ya umaskini, sehemu ya chini ya unyonge, kumpeleka katika sehemu ya juu ya mafanikio. A black mass si ibada ya shetani. Unanisikia kijana? A black mass ni ibada ya nguvu ya mafanikio, lakini ibada hii imewekwa na nafasi ya animal sacrifices. Yaani maana yake unapofanya black mass ni lazima uruhusu nguvu za sadaka ya mnyama, kwa sababu hatuna human blood sacrifices. Kuna watu wengi wamekuwa wakifikiri unapojiunga na Freemasonry ni lazima utoe sadaka ndugu zako. Hiyo ni hadithi potofu kutoka kwa watu waliochukua kiti chetu cha enzi na kukalia mamlaka ya nguvu ya kiti cha throne chair, kwa sababu wanajua akili zetu wakizigeuza kwa imani ambazo zilikuja na wakatuletea, wakatuaminisha kwamba zile ibada za black mass ni ibada za shetani, ni lazima shetani aruhusu mambo fulani. No, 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 no. Wacha leo nikwambie, hii ni nguvu ya mtu na mafanikio yake. A black mass ndiyo ibada ya kwanza ambayo inakuruhusu wewe kuyaona mafanikio kupitia jicho lako la tatu, a third eye, ambayo leo hakuna binadamu anaweza kufungua jicho lake la tatu. Sasa leo nataka jina lako lipite kwenye nafasi ya ibada ya black mass. Hapa tuna mnyama. Mnyama huyu anawekwa ili kufidia gharama ya maisha ya mwanadamu, kwa sababu zamani kulikuwa na gharama ya maisha ya mwanadamu. Hata Ibrahimu alipoambiwa akamtoe sadaka mtoto wake iwe sadaka ya kuteketeza, lakini gharama hiyo ilifutwa na sadaka ya mnyama, inaitwa animals sacrifices katika zile sheria 12 za Mfalme Suleiman. Ndiyo naweza kukueleza kwa nini black mass nayo hapo unapoona chini kuna melanin 666. Tuliambiwa ukiona namba hiyo, nambari hiyo inamaanisha ujio wa chapa ya shetani. Nambari hii haimaanishi ujio wa chapa ya shetani. Nambari hiyo inamaanisha uumbwaji wa rangi ya mtu mweusi ambayo inawakilisha ibada yake kubwa ni black mass. Uumbwaji huo uliwekwa na vitu vitatu na namba tatu. 666 inaitwa melanin, lakini uumbwaji huu unaonyesha nafasi ya neutron na nafasi nyingine mbili ambazo sitakueleza. Hii inaonyesha uumbwaji wa nguvu ya mtu mweusi, kwa sababu mtu mweusi ana nafasi kubwa katika maisha yako. Sasa leo nataka jina lako likapite kwenye ibada ya Black Mass ili ukafanikiwe kupitia biashara yako, kipaji chako, ili ukaione nguvu kubwa ya mafanikio kwenye maisha yako. Ibada hii wenzetu wenye ngozi nyeupe waliita ni ibada ya laana, yani a satanic ritual, lakini hapa hakuna tambiko la shetani. Hii ni ibada ya kukupa nguvu zako, kukupa nafasi yako, kuyajua maisha yako, kuingia katika siri ya utajiri na kufungua jicho lako la tatu. Twende leo tukafungue jicho la tatu na tukazirudishe nguvu zetu kutoka katika nafasi ya viapo vyetu na nafasi ya nguvu tulizopewa tangu enzi na enzi. Anointing Oceptis Novus Ordo Ordo Seculorum Samuit B Somote.